هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi haqqa hamdihi min sifatihi satirul uyub. Huwa alladhi khalaqa wastafa min shuhuri shahr ramadhani wa min al-ayami yawmul jum'ah wa min al-layali laylatul qadri wa min al-insani al-anbiya wa min al-anbiya'i Mustafa Muhammad bin Abdullah am Abul Qasim al-Amin. Salatullahi wa salamuhu alayka ya Abul Qasim wa ala alika ya Abul Qasim ya man saraita min haramin laylan ila harami kama sara al-badru fi daji min adh-dhulami, amma ba'd. Naam, swali lililoulizwa, labda mlioniuliza vijana kwamba na lipi la kusema katika msimu wa Maulidi. Labda niseme tu kwamba neno Maulidi ni neno linalotokana na mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyoeleweka kwamba tunaposema Maulidi tunakusudia Maulidun Nabii sallallahu alayhi wasallam, mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna mengi ya kusema, lakini kwa sababu tunaweza tukajalia muda wetu ulivyo, tukabalance kidogo, tukajibu yale mambo muhimu kidogo, kwamba sisi Waislamu hatuna budi kufurahia kuzaliwa au kuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuzaliwa na ujio wa mtume duniani ni moja katika mambo ya fahari zetu, na kama tulivyoambiwa tufurahie, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Inawezekana watu kila mmoja akatafsiri aya hii katika maana yake, lakini maana yake kwamba watu wanatakiwa kufurahia zile neema za Mwenyezi Mungu na fadhila za Mwenyezi Mungu, bifadlillahi wa birahmatihi, na rehema za Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio rehema kubwa, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mungu anatuambia kumleta mtume wetu, anamwambia sikukuleta isipokuwa ni rehema kwa ulimwengu. Sasa ikiwa rehema kwa ulimwengu, maana yake viumbe wote, wanyama, ndege, wadudu, tunapata rehema za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana alalami, ulimwengu wote. Kwa hivyo kuja Mtume sallama ni jambo la kufurahia, si jambo la kulipuuza hata kidogo. Na furaha hii ni amru takwini, ni kanuni za kimaumbile. Hakuna ikhtiyari katika furaha, kwamba mwanadamu yeyote akifanywa zuri ufurahi na akifanywa baya uchukia. Hii ni kanuni ya kimaumbile. Kwa hiyo hakuna kuyudi katika furaha kwamba ufurahi kwa kiwango gani. Neno farhi limekuja kwa lafudhi yake inayoenea, kwa maana watu wafurahi. Sasa mipaka itabakia ile mipaka ya kisheria. Inawezekana kila mmoja akamfurahia mtume kwa namna yake. Wapo wanaamua kukusanyika wakamuelezea taarifa zake, wakamswalia sana, na kama mwenyewe alivyotuambia, mwenye kumswalia sana ndio anapata faida nyingi zaidi. Qur'ani imetuongoza pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, kwamba enyi waumini mswalieni mtume huyu. Sasa sallu alayhi wa sallimu taslima, kwamba neno sallu maana imekuja kama amri, lakini tunapata upande wa pili ni ibada. Kumswalia mtume kwanza ni ibada, watu wafahamu hilo. Na ukimswalia sana ndipo unapopata faida kubwa sana. Na mwenyewe anasema mtu bora kwake siku ya kiyama atakayekutana naye ni yule aliyemswalia sana. Kwa hivyo kumswalia mtume sana ni moja katika faida kubwa sana, ambazo miongoni mwa hizo faida sisi hatuzitumii. Watu wengi hawamswalii mtume. Na katika hili swala la watu kupinga kumsifu sifu mtume, watu wengine wamefika mbali sana, hata namna ya kumswalia mtume, jambo ambalo hawalipi nafasi kubwa sana. Lakini niseme tu kwamba kuja mtume salama duniani kumeleta faida kubwa, kumetutoa katika kiza, kutuleta katika nuru, kama ambavyo Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam alivyoomba dua kumwambia Mwenyezi Mungu, Rabbana wab'athu fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yuzakihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Kwa hiyo Nabii Ibrahim katuombea dua, Mungu atuletee mtume anayetokana na sisi, atutakase na maovu na machafu, atusomee kitabu cha Mwenyezi Mungu na atufundishe hikima, ilmu na hikima. Sasa mtume ndio mwalimu wa hikima. Ukisoma utaona aya hiyo namna inavyoeleza umuhimu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa yule ambaye afurahii ujio wa mtume atakuwa na shida kidogo. Kuna kisa kimoja mashuhuri katika riwaya ya Ibn Abbasi kwamba Mtume sallama alikuwa ana baba yake mdogo, si baba yake mkubwa, Abu Lahabi. Abu Lahabi, Qur'ani imeeleza sura nzima, tabbat yada abi lahabin wa tabba. Mungu anaeleza namna alivyoangamia, mikono ya Abu Lahabi imeangamia. Abu Lahabi ameangamia na ni mtu wa motoni milele. Lakini siku alipozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyumbani kwake alikuwa ana mtumwa mashuhuri. Mtumwa huyo anajulikana kwa jina Thuwaiba. Yule bwana kwa furaha kusikia katika nyumba ya mtoto wa nduguye amezaliwa mtoto wa kiume, furaha yake akatoa mtumwa wake akamwacha huru. Kwa hiyo kitendo cha kumwacha huru mtumwa, kwa mujibu wa riwaya Ibn Abbas, Abu Lahabi anapunguziwa adhabu kila Jumatatu, adhabu yake inapungua. Kwa hiyo yuko motoni, lakini yuko motoni adhabu inapungua kwa sababu alifurahia tu kuzaliwa mtoto, na mtoto mwenyewe ni mtoto huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo utaona kwamba mtume ana umuhimu na uzito wa kiasi gani. Mtu aliyefurahia kuzaliwa kwake akamwacha huru mtumwa, anapunguziwa adhabu na huyo ni mtu wa motoni. Ndio kuna msemaji mmoja alisema, kama nitakumbuka shairi zake, yeye aliuliza, alihoji akasema, idha kana hadha kafiru jaa dhammuhu bitabati yadahu fil jahimi mukhallida hata annahu yukhafafu al'adhaba fi kulli yawmi al-ithnain daiman bisururi ahmada fama dhannu bil 'abdi alladhi kana bi'umrihi masruran wa mata muwahida. Anauliza msemaji huyu kwamba ikiwa huyu kafiri ambaye tayari ameshaandikiwa kuishi motoni milele, lakini naye upunguziwa adhabu kila siku ya Jumatatu, anapata takhfifu kwa sababu tu alifurahia uzao au kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa anasema fama dhannu bil abdi alladhi kana bi umrihi masrura, inakuwaje dhana yako wewe kwa yule ambaye umri wake wote ni mwenye kufurahia ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa mata muwahida, na ikawa mpaka mwisho amekufa akiwa ni mtu anayefurahia ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utaona kuna faida ya kumfurahia ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mambo mengi fihi maqali katika namna ya anwa'i alfarhi, kwamba tumfurahie katika sura gani, na kuna ambao hujumuika na ufanya maulidi, na kuna wale ambao wao kwanza hawakubaliani na maulidi, hawakubaliani na maulidi kabisa, kwamba maulidi kukusanyika kumsifu mtume, hapana. Mimi nasema kusoma maulidi ni jaiz kabisa na ni jambo lenye thawabu nyingi. Na mimi nitaeleza kitu kimoja. Kuna shida moja kwa watu, hasa wapingaji wa maulidi, na naomba hili niliseme kwa sababu linaweza kuwa neno la kwanza kusikiwa katika masikio yao. Wanashindwa kujua nini maana ya dalili na nini maana ya ushahidi. Kuna tofauti maneno haya mawili, naomba nieleweke vizuri na mnisikilize, kwa sababu najua ni jambo geni katika masikio yenu, lakini nitaeleza kwa nini nasema kuna tofauti ya dalili na ushahidi. Sisi Waislamu tunatakiwa tuulize dalili, mambo yetu yawe na dalili, sio ushahidi. Ushahidi kitu kingine, dalili kitu kingine. Nini maana ya ushahidi? Nianze kuelezea kidogo. Ushahidi ni kitendo ambacho kimeonekana nani kafanya. Kwa mfano, kuna maswali mimi huwa nayasikia sana kwamba maulidi mtume hakufanya, maswahaba hawakufanya, karne zote bora hawakufanya, maulidi imezuka, wengine karne ya 7, wengine karne ya ngapi, kila mmoja anasema lake. Japo mimi kitarehe naona maulidi imeanza zamani sana, lakini wanasema kwa kuwa hakufanya mtume, hakufanya maswahaba, jambo hilo halifai kufanywa. Sasa hayo ni madai ya ushahidi, sio dalili. Kuna dalili ndani ya Qur'ani hata mtume hakuzifanya. Na nyamaza kidogo ili nisitoe mioyo ya watu, maana unajua kuna maneno ukiyasema kulingana na uelewa wa watu ulivyo watashangaa. Kuna dalili za mambo hata mtume hakufanya, wewe unaweza kufanya leo, na kuna dalili zinaweza zikatumika Katika karne zingine zijazo hata sisi hatuzifanyi. Lakini dalili zipo katika mambo haya. Nitatoa mifano michache ili nieleweke. Dalili ni nini? Maana nimeeleza ushahidi. Ushahidi ni ile kuona au mtu akakwambia fanya, kama ndio hoja na ndio madai ya wengi kwamba mtume afanye. Sasa hiyo sio dalili. Hapo tunasema huo ni ushahidi, japokuwa kila ushahidi ni dalili, lakini sio kila dalili ni ushahidi. Tazama mfano mmoja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yeye ndiyo kiongozi wetu na Qur'ani imeshuka kwake, lakini kuna matukio yametokea au Qur'ani imeeleza sababu za kuyafanya kwake haikuwepo, hakufanya. Nakumbuka katika aya ya 11 katika Suratul Baqara pale ambapo Mayahudi wanasema la yadkhul aljannata illa man kana hudan au nasara. Mwenyezi Mungu anasema tilka amaniyuhum, hiyo ni imani yao tu. Qul, waambie hao, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Waambie hao Mayahudi na Manaswara wanaosema wao ndio wataingia peponi. Sasa waambie leteni hoja zenu, burhanakum. Ukiangalia mufasirina wote wanasema ni hoja. Sasa hoja wanazotumia sio Qur'ani au Mayahudi na Manaswara, maana yake wao na vitabu vyao Taurati, Injili na nini. Sasa Mungu anasema hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni hoja zenu, maana yake leteni tusome tuone kama kweli nyinyi mtakwenda peponi. Sasa kwa maelezo hayo basi hatuoni dalili, hatuoni pahala ambapo Mtume salama amewaambia wale watu wakaleta vitabu vyao wakasoma. Maana yake tukitafuta mtume wapi kakaa? Na ndio maana leo kuna watu sasa wasiofahamu maana ya dalili wanahoji kwamba nyinyi mmepata wapi kuhubiri kutumia Biblia, si Qur'ani, si kitu gani? Yaani kutumia Biblia, Taurati, si Injili, si kitu gani? Mmepata wapi? Lakini majibu yake ni kwamba Qur'ani imeshatoa go ahead, na hiyo ndio dalili. Lakini wale wa wakati wa mtume alipowaambia hawakuleta wao. Kwa hivyo huwezi kupata mtume anasoma Taurati kuwalingania, kwa sababu walipoambiwa hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni vitabu vyenu ikiwa kweli mnasema kweli, maana yake leteni hoja zenu ikiwa mnasema kweli kwamba nyinyi mtaenda peponi. Sasa kilichotokea ni nini? Kwa kuwa mtume kawaambia labda hawakufanya, tujalie hivyo. Na ndio maana hatuwezi kupata dalili ya mtume sallallahu alaihi wasallama, hatuwezi kupata dalili mtume sallama anaongea na Mayahudi na Manaswara huku akisoma Taurati, Zaburi na Injili. Hatuwezi kupata. Sasa Qur'ani ipo na aya ipo. Na aya hiyo sio mansukhu, ipo. Leo sisi tunapokwenda kulingana tukiwakuta wenzetu wamekaa barabarani kule, au watu wa dini zingine wanarukaruka na cheza kwaya, wakimaliza wanasema sisi ndio tunakwenda kupata ufalme wa Mungu. Sisi tunatakiwa tuwaambie hatu burhanakum in kuntum sadiqina, kwa sababu Qur'ani ishatuongoza. Sasa hawa wako sisi wanakuja sasa na Biblia yao. Haya, tufanyeje? Tuache kusoma kwa sababu mtume yeye hakusoma Biblia? Swali linakuja hapo, kwa maana sisi tutafanya nao mjadala kutumia hiyo Biblia au vitabu ambavyo watakapokuja navyo, kwa sababu muongozo au dalili tunayo ya Qur'ani. Kwa hivyo ndio maana nasema zipo dalili, unaweza kutafuta mtume mwenyewe hakuzifanya kwa sababu hazikuwepo sababu za kufanya jambo hilo kwa wakati wake. Si hoja kwamba jambo hilo mpaka afanye mtume, afanye masahaba, afanye nani. Sio maana ya dalili. Katika dalili maana yake tuna mfano, Bilali alikuwa anatoa adhana. Bilali alikuwa anatoa adhana, hakuwepo na mukabila sauti kama vile microphone haikuwepo, speakers haikuwepo. Lakini Bilali alikuwa anapanda sehemu maalum wakati anaadhini, kama walivyosema baadhi ya wapokezi kwamba mikono yake ikawa ananyanyua hivi kuashiria sauti ipate kwenda mbali. Kama hivyo ndivyo maana yake, alikuwa anaashiria lengo sauti iende mbali. Kwa kitendo hicho basi, leo tuna teknolojia, tuna umeme, tuna speaker, tuna vifaa. Mtu anatoa adhana akiwa chumbani huko katika mihrabu ndani ya msikiti, lakini speaker inafanya ile kazi. Sasa ukihoji imepata wapi kutumia speaker mtume akufanya, wewe unaonekana ni jahili fi ilmi tarikhi wa tasawuf, fi ilmi tarikhi na elimu zingine kama vile sheria, kwa sababu kama una elimu hiyo ya kujua maana ya dalili ni nini, huwezi kuhoji swali hilo kwamba dalili yetu ni ile Bilali kupanda juu akawa anaonyesha sauti yake ipate kwenda mbali. Hiyo ni dalili ya kutumia microphone, kutumia speaker. Sasa ukisema tu kwamba mpaka mtume afanye, mtume mbona hakufanya, mbona maswahaba hatukuona, mbona watu wema waliopita hatukuona, Hii inaonyesha kiwango chako cha uelewa wa dini ni shida. Sasa maulidi hii, mimi huwa nimeshawahi kukaa na watu wanaopinga maulidi. Watu wanaopinga maulidi hoja yao kubwa wao kwamba niliwahi kuuliza katika mdahalo mmoja kwamba tunachopinga nini katika maulidi, kwa sababu al-maulidu ismu la hukma la, kwamba maulidi ni jina na jina halihukumiwi. Jina halihukumiwi. Naomba nieleweke vizuri. Ukisema maulidi haifai, lazima uchambue kitu cha ni nini, kwa sababu kwenye maulidi watu wanasoma Qur'ani, wanamswalia Mtume, na vyote vina dalili za kutosha zote. Ndani ya Qur'an, ndani ya maulidi watu wanalisha chakula watu, atiamu taama, watu lishanani vyakula. Ndani ya maulidi watu wanafanya mambo mengi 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 ambayo kimsingi na nasaha watu peana, ya yote ni katika mambo jaiz, mambo ya dini, mambo ambayo yana umuhimu na faida kubwa sana. Shida katika maulidi ni nini? Jibu la watu wa maulidi, watu wanaokataa maulidi, jibu lao wao wanasema ule mkusanyiko ule, ndio wengi nimewasikia hivyo. Japo sasa hivi nasikia ngine anajadili Barzanji. Tutaeleza wanaojadili Barzanji nao shida yao iko wapi. Lakini tosheka na hii kwanza, kwamba ndani ya maulidi mle inaposoma ule mkusanyiko ule maalum kwa ajili ya maulidi, hilo jambo ndio lisilofaa. Lakini nataka nilijibu jambo hili katika sura moja, naomba mnielewe vizuri. Kama hoja ni mkusanyiko, basi ni jambo ambalo hakuna mkusanyiko wenye faida kama wa maulidi, kwa sababu zipo riwaya nyingi sana. Zipo riwaya nyingi sana zimezungumzia mikusanyiko kwa ujumla wake. Na kitabu hapa cha Ibn al-Qayyim Jawzi, cha hiki kitabu kakiandika Ibn al-Qayyim Jawzi, Jalaul Afham fi fadli salatu wa salamu ala Muhammad khairul anam, anasema humu ndani kakusanya hadithi nyingi zinazozungumzia sifa za Mtume. Mimi nitagusa kidogo kwa sababu kuna kitu hapa nimekugusa kuhusu swala la mikusanyiko. Swala la mikusanyiko kuna riwaya nyingi sana. Kuna moja riwaya ya Abi Umama ambaye kaandika Imam Tabarani. Imam Tabarani kaipokea hadithi hii, anasema Mtume sallama, ma min qaumi jalasu majlisan thumma qamu minhu lam yadhkuru Allaha wa lam yusallu ala an-nabii illa kana dhalika al-majlisu alayhim tiratan. Nilikuwa naenda msimame hapa. Tazama hadithi hii inavyozungumzia swala la mikusanyiko kwa wale ambao wana mashaka juu ya mkusanyiko wa maulidi. Naomba mnielewe vizuri, sikilize. Mtume sallam anasema ma min qaumin jalasu, jamani hakuna katika umma wangu mimi watu ambao wamekaa pahala majlisan, kikao chochote. Hapa kuna tanwini ya tankiri. Majlisan, kikao chochote, mkusanyiko wote wakakusanyika watu wangu. Thumma qamu, kisha wakaondoka, minhu, wakatawanyika, yani wameondoka kwenye mkusanyiko huo. Katika kuondoka kwa huo, katika mkusanyiko huo, lam yadhkurullaha, hawakupata kumtaja Mungu katika mkusanyiko huo, walam yusallu ala nabii, wala hawakumswalia mtume katika mkusanyiko huo, illa kana dhalika almajlis, isipokuwa imekuwa mkusanyiko wao huo alaihim tiratan, kwamba una hasara, ai hasaratan, maana yake una majuto. Naomba mnielewe vizuri maneno haya, angalia katika mafuhumu mukhalafa, kinyume chake kuna nini? Kwamba mkusanyiko wowote umeruhusiwa, ila kuna sharti tu hapo aswaliwe mtume na atajwe Mwenyezi Mungu. Kama vitu hivyo havikufanyika, mkusanyiko huo upewe jina lolote, iwe jitimai, si iwe kitu gani, iwe nini mtakavyoita. Kama mkusanyiko huu hayakufanyika haya mambo mawili, mkusanyiko wao huo una majuto siku ya Kiyama. Aksi ya hadithi hii maana yake kwamba mkusanyiko wowote ambao ndani yake atatajwa Mungu, ataswaliwa mtume, kinyume chake maana yake mkusanyiko huo utakuwa na faida siku ya Kiyama. Kwa maana hiyo basi, tunachokiona kwa mujibu wa hadithi hii, wale wenye mashaka juu ya mkusanyiko wa maulidi, na hii riwaya ziko nyingi, naomba nieleweke, la ushawahidu, unaweza ukaidhoofisha hii ukaidhoofisha na nyingine ya Abu Huraira. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma jalasu qaumun, hii imekuja katika lafzi ma jalasa qaumun majlisan, vile vile hawajakaa watu wangu mimi kikao chao chochote, falam yadhkuru Allah, katika kikao hicho hakutaja Mungu, walam yusallu ala nabii, wala hakuswaliwa mtume katika mkusanyiko huo, ila kana majlisuhum alaihim tiratan, Isipokuwa mkusanyiko huo utakuwa na majuto siku ya kiyama, yaum alqiyama, siku ya kiyama. Insha Allah wa afa anhum. Mtume sallallahu anasema insha, Mwenyezi Mungu akipenda, afa anhum wa insha akhadhahum, Mungu akipenda atawasamehe mwenyewe au akipenda atawaadhibu. Kwa maana mkusanyiko gani huo? Ni ule ule. Na hii ni riwaya ambayo ikaipokea Imam Tirmidhi na ambaye ameandika Imam Tirmidhi katika sunani yake. Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba mkusanyiko wa maulidi, na hizo riwaya ziko nyingi. Kuna nyingine imekuja katika lafudhu ya maqada qaumun maqada, hawajakaa watu wangu kikao chao chenye kukaliwa. Kwa hiyo utakuta ukizungumza hoja ni mkusanyiko katika Uislamu, mikusanyiko imeelezwa katika ujumla wake. Sasa leo tukiangalia mkusanyiko wa maulidi, toa kweli duniani kote mpaka sasa, ni mkusanyiko gani ambao mtume anaswaliwa sana zaidi ya maulidi? Mkusanyiko gani? Mimi natoa challenge, mtu anisaidie tu kwamba mkusanyiko fulani sisi tunakaa sana huo, tunamswalia sana mtume. Kwa hiyo utaona kama hoja ni mkusanyiko wa maulidi sio shida. Kama hoja ni hiyo kwamba tayari mikusanyiko isharuhusiwa, na hii ndio maana ya dalili. Sasa wao ukisema mtume kafanya maswahaba, mbona hawakuelewa hiyo? Wao unatafuta ni ushahidi huo, sio dalili. Dalili ziko za namna mbalimbali. Ukija katika mlango wa dalili, ndio maana dalili kuna mambo ya kiasi, kuna mambo ijma'i ya wanazuoni, kuna yani dalili ina namna nyingi sana katika sheria. Lakini neno dalili lina namna nyingi sana katika elimu zingine kama mantiki. Mantiki nao wana dalili zao, katika dalili wana maelezo yao mengi sana. Wao wana dalili mpaka za ishara, dalili za nini, hatuwezi kueleza kwa sababu sio maudhui. Lakini kimsingi kabisa kwamba kukusanyika na kumswalia mtume haiwezi kuwa kosa, kwa sababu tayari majawabu yake ni kwamba mkusanyiko wenyewe maadam anaswaliwa mtume, anatajwa Mungu, basi eleweni kwamba huo mkusanyiko una faida, na hiyo ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sasa nyinyi tieni ufundi wenu, maana inawezekana kila neno watu waambiwa unakataa, kwa sababu siku zote itikadi inazidi elimu, itikadi inazidi hata akili. Unaweza ukawa una akili timamu, lakini profesa ukaambiwa moja jumlisha moja jumlisha moja, jibu lake moja, unakubali. Na wewe mwenyewe unaimba hivyo hivyo, moja jumlisha moja jumlisha, tena ni profesa. Hiyo uone uzito wa itikadi. Na hii migogoro mingi unaikuta sasa hivi kwa sababu haikujengwa katika misingi ya elimu, imejengwa katika misingi ya itikadi. Ndio maana ukuta mtu huyo leo anasema hili, kesho kutwa akiwa na kundi lile anasema lile, kwa sababu msingi hapa ni itikadi, kwamba itikadi yetu tunapinga hili jambo, basi tutalipinga hata tuambiwe na nani. Lakini huwezi kusema eti watu wamekusanyika kumsifu mtume eti watu hao wanapata madhambi. Ni vichekesho. Na ndio maana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika kitabu chake katika kitabu cha Sheikh Ibn Taymiyyah amezungumzia hii swala la maulidi. Tena amezungumzia kabisa hii kwamba akasema watu wanaokusanyika kufanya maswala ya kumsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye alitumia neno akasema wala hum ajrun adhimun, hawa watu wanayo malipo makubwa. Kwa sababu gani? Biqasdihim, kwa sababu ya makusudio yao kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapa Ibn Taymiyyah akuzungumza kiitikadi, hapa akazungumza kama mwanachuoni mwenye ilmu aliyeona haya katika sura ya kielimu, sio sura ya kiitikadi. Na ndio maana wapinzani wa maulidi kuwafikisha kwa Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Iqtidau Siratul Mustaqim ndio kaeleza haya. Wanapambana, wana namna kufanya, labda kuna mwaka watafuta hiki kipengele, lakini kasema wana malipo makubwa kwa sababu hao watu wana nia ya ile nia yao, ile makusudio yao. Na hapa Ibn Taymiyyah miongoni mwa sehemu aliosimama ni katika ile dalili ya innamal a'malu binniyati, kwamba siku zote matendo ya mja utazama nia yake na au malipo yake kutokana na nia yake. Lakini nilisema nitalijibu kidogo la Barzanji, limekuwa mashuhuri sana mpaka Sayyidina Jafar Barzanji ameshambuliwa, akatukanwa, akaitwa muongo, akaitwa mzushi, akaitwa mshirikina, majina mengi tu. Inawezekana huyu au anasema maneno haya ni chuki iliyozidi, kwa sababu maulidi inasomwa, wao wana miaka na miaka wanashambulia maulidi, labda itakufa, maulidi zinaongezeka. Sasa watu wa namna hii wanapoongea lazima subira iwepo, lazima wataongea kwa hasira, kwa chuki. Ndio mtu anashika kitabu cha Barzanji anatupa, kesho anaomba msamaha. Hicho kitendo pekee yake kinaonyesha mtu ambaye ana elimu ndogo. Maana yake jana ulikuwa hujui, sasa ukasomeshwa kwa lile kosa, leo unaomba msamaha. Sasa ni nini? Basi someni kwanza muhitimu, kisha msimame, alafu ndio mtoe hizo hukumu zenu jamani. Tatizo kubwa, kuna itikadi katika nchi hii. Yaani ukisoma kidogo wewe shekhe, Kuna itikadi kabla hujapewa hijaza wewe ya kufanya kutumikia dini, wewe tayari shekhe. Na ndio maana kuna itikadi hapa Tanzania hapa ninazozijua mimi, kila shekhe baada ya miaka mitatu na hiyo shekhe anatukanwa na wanafunzi wake. Alafu mwanafunzi naye anaanzisha kundi lake, baada ya miaka mitatu minne naye anatukanwa na wanafunzi wake. Yaani kila siku yanazuka makundi mapya. Itikadi hizo ni ishara kwamba hebu tutathmini kidogo, inawezekana kuna shetani ndani ya hizo itikadi. Huwezi kutukana wanachuoni tena. Leo juzi unamuita muongo, mshirikina, leo unamuita imamu Sayyidina Jaafar Barzanji rahimahullah. Saudi unafiki, mtu ambaye mshirikina, mtu muongo, leo tena rahimahullah anaombewa na dua na anataja kuwa ni imamu. Nini maana imamu? Katika ilmu tukimwita mtu imamu tuna maana gani? Alafu mbona maneno yetu hayafanani kama kweli heshima ilikuwepo? Hawa watu hawafanyi mambo kibubusa. Na ndio maana utakuta kwa mfano swala la maulidi, dunia nzima inasoma maulidi. Alafu hata mkatazaji jambo basi si uangalie na upime. Mimi nasema hivi, katika swala la maulidi sioni sababu ya watu kutoshiriki tena kwa wingi sana, kwa sababu kuna faida nyingi sana. Na maulidi imefanya kazi kubwa katika nchi zetu, imefanya kazi ya kulingania watu, imefanya kazi hivi. Kuhusu swala la Barzanji nimalizie. Sayyidina Jafar Barzanji, watu wanafikiri labda ile maulidi Barzanji kile kitabu ndio maulidi yenyewe. Naomba nichangie kidogo kwamba maulidi jamani sio ile Barzanji. Maulidi nyingi zinasoma Barzanji wala haipo. Hata mimi na shekhe wangu Sheikh Hussein Hilali kuna maulidi tunasoma wala Barzanji asome, tuna vitabu vingine tunasoma na mambo yanakwenda. Kwa hivyo sio hoja kwamba ukishambulia maulidi, maana akili yao ni kwamba ukishambulia Barzanji ndio umeishambulia maulidi yenyewe. Jamani, huko ni kupiga fimbo nguo inayoning'inia sio mwili. Maulidi imeanza kabla Jafar Barzanji hajazaliwa zaidi ya makarne. Naomba nieleweke hapo. Nitoe mfano mdogo tu. Ibn Taymiyyah ameondoka hapa duniani karne ya 7. Tena mwanzoni katika mwaka 700 mwanzoni ndio amekufa. Amezaliwa mwaka 600 hapo nyuma kidogo katikati hapo. Katika tarehe inaonyesha hivyo Ibn Taymiyyah kazaliwa kwenye mwaka 600 na kadhaa. Lakini amekufa Ibn Taymiyyah tayari kitabu chake Iqtidha kaizungumzia maulidi. Sikiliza vizuri hesabu hii. Sayyidina Jafar Barzanji amezaliwa mwaka 1128 juzi. Kwa hiyo hizi maulidi alizozitaja Ibn Taymiyyah huko nyuma zilikuwa zinasomwa na kitabu cha Barzanji nani? Kwa hiyo maana yake ni kwamba Barzanji yeye kaandika tu mashairi yake, watu wakayapenda, wakaamua kuyatumia kwenye hadhara za maulidi. Lakini haina maana ukimshambulia Jafar Barzanji mshirikina hafai, labda ndio utakuwa umefanikiwa kuwatisha watu wasiende kwenye maulidi. Ni vitu mbali. Mimi kabla ya kutetea habari za Jafar Barzanji, tujalie hata ingelikuwa kweli kuna ushirikina kama ilivyosemwa, kuna uongo, tutoe kabisa. Bado ihtifali za maulidi zipo kwa kuwa zilikuwepo kabla Barzanji. Kwa hiyo kuna uongo unaosambazwa, labda Barzanji ndio muasisi wa maulidi na yeye baada ya kuandika maulidi Barzanji ndio watu wasoma maulidi. Sio kweli. Maulidi na makarne, nimetoa mfano mdogo tu. Isome tarehe ya Ibn Taymiyyah kuzaliwa kwake mpaka anakufa. Alafu angalia tokea hiyo miaka ya 700 mwanzoni, hebu hesabu mpaka karne mwaka 1100, ni juzi tu hapa, kama miaka 300 Jafar Barzanji ndo amezaliwa tena, nazungumzia. Sikwambii umri wake alivyokuwa mpaka kuja kuandika hiyo Barzanji. Kwa hiyo usichukue, na ndio maana hata kama unaharamisha kitu basi angalia unakiharamisha katika sura gani. Maana ukiharamisha maulidi Barzanji, maulidi ya Falsafa Barzanji, wewe umepotea yani. Tena umepotea sana. Barzanji sio jambo kubwa katika maulidi. Watu wengine hawasomi kwa sababu Barzanji nchi nyingi duniani wana maulidi zao zingine, vitabu vyao vingine wanavisoma. Kwa hiyo ukizungumza swala la maulid Barzanji kwa maana ya kile kitabu, hujaizungumza maana ya hadhara za maulidi. Kingine, watu waharamisha jambo kwa jambo lingine. Sheria haijasema hivyo. Kwa mfano, kula maharage ni halali, lakini maharage haya yaliibiwa. Tunachosema sisi, ukisema tu maharage ni haramu, mpaka watu waje kusema kwa nini? Yaliibiwa ya wizi. Ushakosea. Sema haya maharage ni haramu kwa sababu ya wizi, lakini maharage sio haramu. Kwa hiyo katika sheria tunasema hii ni haramu li ghairihi, sio haramu bidhatihi. Kama haramu lidhatihi ni haramu, lakini kama haramu li ghairihi, uharamu wenyewe umekuja kwa sababu ya jambo lingine linaloweza kuondolewa, bado usiharamishe hili jambo.
Oh, maulidi ni haramu kwa sababu watu wanakwenda kwenye maulidi mpaka asubuhi hawajaenda kuswali. Ni huyo uliyemwona wewe. Sisi kwenye maulidi zetu tunaswali. Sasa bado hujaharamisha hapo. Oh, maulidi haifai kwa sababu wanachanganyika wanawake na wanaume. Sisi maulidi zetu wanawake hawaonekani, wanakaa sehemu yao na wanaume sehemu yao. Sasa je, inakuwaje? Lakini kingine kikubwa niwaambie watu wanaokataa maulidi. Hivi Barzanji tukikubaliana sasa Barzanji tumeiondoa, mtakuja kwenye maulidi? Mtahudhuria hadhara za maulidi kwa sababu Barzanji tumeondoa? Mimi ni mtu wa maulidi. Na unitoi kwa sababu una maneno yako ya kijaziba jaziba, hasira, ujanja ujanja. Hii ni ilmu na hii ni dini. Dini yetu sio kukurupuka kurupuka. Kwa hivyo swali juu ya mfungo sita na nini cha kusema, na shauri watu hasa mwaka huu Waislamu wahudhurie sana katika hadhara za maulidi. Na hakuna sehemu ambayo mtume husaliwa sana kama kwenye hadhara za maulidi. Kwa hivyo na hakuna dalili yoyote kusema watu wanapata dhambi. Wanapata dhambi vipi? Unajua Sheikh Muhammad Al-Alawi Al-Maliki ameandika kitabu Mafahimu Yajibu an Tusahaha. Mle ndani alizungumzia katika hukumu za kisheria, akatofautisha baina ya ada wal ibada. Kuna maneno aliyasema na mimi singependa nianukuu yote, lakini kipande kidogo. Alisema innana naqul wa qad qulna min qabli inna hadha ijma' al-ajli al-mawlid an-nabawi ma huwa illa amrun adi. Yeye anasema kama hoja ni kile mkusanyiko wetu, sisi mkusanyiko wetu ule sio ibada. Nisikize vizuri. Mkusanyiko wetu sisi ni jambo la ada. Kisha akasema ni wanafunzi wachache wanaojua tofauti baina ya ada na ibada. Nataka nitoe kanuni mbili za kifiqh nielewe vizuri. Sheria ukiitikadi jambo kwamba ni ibada, kanuni inasema hivi: aslu minal ashiyai, aslu minal ibadati alhadaru la yushrahu minha illa ma sharahu Allah wa rasuluhu. Asili ya ibada yoyote ile ni makemeo au makatazo. Kwa hiyo mtu akisema jambo hili ni ibada, lazima tumuulize aina dalili, dalili iko wapi? Haiwezi kuwa ibada mpaka Mungu na Mtume alifanye jambo hilo kuwa ni sheria, kwa maana ndio inakuwa ibada. Sikilizeni maneno ya kisheria. Lakini kanuni hizo ziko nyingi katika amru taklifi. Angalia katika hizo kanuni, inakuja kanuni ya pili inazungumzia mambo ya ada. Nataka mnielewe ada ya kisheria ni nini. Kanuni ya ada inasema aslu minal adati almubahu la yumna'u minha illa ma haramahu Allahu wa rasuluhu. Asili ya jambo la ada ni jambo lenye kuruhusiwa. Ada ni jambo linaloruhusiwa tu, na hutakiwi kukataza jambo la ada mpaka Mungu na Mtume akataze. Sasa hapo ni tofauti ada na ibada. Ibada ikisema ibada uzuie. Aslu min al-ibadati al-hadar, kwanza ni kemeo, katazo. Usituletee ibada hiyo. Sasa lakini mtu akisema jambo ni ada, ndio Sheikh anasema kama mmekubali kula chakula, sijui kutoa mawaidha, zote ibada, kumswalia Mtume ibada. Shida yenu ni mkusanyiko wetu, sisi ni ada yetu. Ndio akasema wachache katika wanafunzi wa ilmu wanaojua farqu baina al-adati wal ibada. Mwisho akawauliza maswali, hal yabqa ba'da dhalika inkaru al-munkiri wa i'tiradu al-mu'taridi walakin musibatu al-kubra idha ihtaja ila an-nahari dalil, kwamba hawa watu ni msiba mzito sana. Yani mtu anataka kuona mchana anataka umwambie bwana dalili ya mchana iko wapi? Sasa hii ni shida kidogo. Haingii kwenye akili, kwenye masikio yenye akili, jambo ambalo hata mchana unataka kupata dalili. Sheikh aliyasema mengi, mimi nasema machache katika yale ambayo aliyasema. Kusudio langu ni nini? Kwamba watu wanapoamua kuna ibada hazina kaifia. Naomba nieleweke. Kwa mfano dhikri au hiyo salawatu ala nabii, sallu alayhi wasallimu taslima. Hakuna kuyudi kwamba mswalie saa ngapi, mkiwa wapi, mnafanya nini. Kwa hiyo watu waliamua kwamba sisi tutafanya kwa msimu wetu huu, maana yake wao wenyewe wana haki kuitengeneza hiyo kaifia ambayo kisheria kutimiza ada yao, kutimiza ibada yao. Kwa hivyo kuna ibada haina nyakati maalumu, kuna ibada haina sehemu. Mfano dhikri, tumeambiwa dhikri Allah, wasabihuhu bukratan wa asila, na mumsabihi Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Hatuli, hatufanyi kazi, hatulimi. Kwa hivyo ibada kama hizi ndio watu wanaamua sasa, jamani, tuweke muda maalum sasa hapa, kwa sababu tunaenda shamba tunarudi muda gani? Basi jioni, magharibi mpaka isha hapa tunafanya dhikri. Hawa hawajakosea, wanaiweka tu ada yao ili watimize ibada yao. Sasa jamani, sio kila kitu kinakatazwa. Unaweza ukasema Mwangaza wa jua hufai kutazama kwa sababu macho yako tu mabovu. Wenzako wenye macho yao wanatazama kwenye mwangaza wa jua. Kwa hivyo mimi nilikuwa napenda kushauri hilo kwamba tumo ndani ya mwezi wa mfungo sita, maulidi zisomwe sana, watu waende sana, wakeshe kwa ajili ya kumwadhimisha Mtume Muhammad sallama, wanapata malipo makubwa. Hao wanaongea kwa jaziba. Hii mtu kwa mnapata dhambi. Yaani mtu utafikiri Mungu katika pepo kachangia matofali wewe bwana. Jamani, pepo ya Mungu hamkuchangia matofali. Acheni kuwatia watu kwenye moto kama ubuyu. Moto sio jambo hilo, alitazama moto katika sura hiyo. Watu ndio maana Ibn Taymiyyah akasema hawa wana faida kubwa, wanapata malipo kwa sababu wanaolifanya ni ile nia yao kuadhimisha Mtume sallam. Sasa watu wanamwadhimisha Mtume, wewe unachukia. Wewe una nia gani? Kweli jamani, mengine tunaweza tukakubali mnatukataza, lakini sio kumsalia Mtume abadan. Tutamsalia Mtume Muhammad sallama, tutakesha na tutamsifu kwa sababu sifa ndio inajenga mapenzi. Sasa hapo nipo katika falsafa. Mtu hawezi kwambia mpende fulani alafu kesha hapo tumpende, sio kweli. Naomba nieleweke. Falsafa haionyeshi hivyo. Mapenzi hutokana na sifa. Bwana mpende mtume. Kwa nini mtume alikuwa hivi? Mtume wetu mzuri, mtume wetu. Ndio maana tunaanza kuambisha watoto wajue mtume wa salam alikuwa hivi, kafanya hivi, kafanya hivi. Sasa huyu atakuwa na mapenzi ya kweli kwa sababu zinajaa sifa zake katika mwili wake, katika akili yake, katika macho yake, katika hisia zake. Kwa hiyo anapoelezwa mtu ubora wa mtume na sifa zake, ndio anapata hayo mapenzi. Lakini wewe unakurupuka tu mpende mtume bwana, kwa maana ufanye mambo yake, utakuwa uyafanya, utadanganya watu wakuone unafanya, kwa sababu ndani ya moyo wako mapenzi ya mtume hakuna. Kwa nini mapenzi hayaingii isipokuwa mpaka sifa kwanza itangulie? Jamani, haya mambo tunaposema, ndio maana narudia tena, maulidi na dalili ni hizo, nimetaja chache kwa sababu muda ni mchache, lakini ndani ya Qur'ani utaona sehemu nyingi tunatakiwa tufurahi, sehemu nyingi tunatakiwa, Mungu kashaeleza mpaka vikao vimeeleza ndani ya Qur'ani, la khaira fi kathiri min najwahum illa man amara bi sadaqatin au ma'ruf au islahin baina nas. Unaona maulidi pia unaiona hapo, kama una macho ya kuangalia maana ya dalili kwamba vikao vyote si bora isipokuwa vikao vina mambo haya, mambo ya kheri kuhusiana, kusuluhisha watu. Kwa hivyo ukisema kikao cha maulidi, mtu anakataa eti hata kwenye maulidi kuja nao bana, njoo utoe mawaidha basi. Sisi tunakusanyika kwa ajili yetu maulidi, lakini wewe njoo utoe mawaidha tu. Mtu amesema kwenda hapo kwenye maulidi hapo ni haramu, bora kakae baa aende mpirani, lakini asiende kwenye maulidi. Huu ni msiba mkubwa sana. Ndugu zangu Waislamu, niliuliza swali na huu ndo mchango wangu. Basi niseme kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo kila jambo analijua yeye, awasamehe waja wake wote na atusamehe sote, lakini awalipe watu kwa kheri zao na mema yao kama Mungu mwenyewe alivyoahidi na nia yao. Nasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, japo hakuna dalili ya moja kwa moja, lakini katika kauli za wanazuoni pamoja na kuikhtalifiana kwao mwezi na tarehe aliyozaliwa Mtume sallama, basi kaulu rajihi. Tukisema kaulu rajihi tunakusudia kauli ambayo ina nguvu katika mijadala hiyo. Maana yule kasema Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, lakini yule anasema Jumatano ndio wamekuwa wengi, basi sema hii ndio kaulu rajihi. Tunasema mwezi huu wa mfungo sita ndio mwezi kazaliwa mtume wetu Muhammad sallama. Kwa hiyo basi na mimi niishi hapa, wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟